Sisi leo tuko kwenye kempu mpya 2025, tunazungumzia uchaguzi na vijana. Unaiona nafasi ya kijana kwenye uchaguzi mwaka huu?
Vijana ndio wenye nafasi kubwa. Habari ya uchaguzi, vijana ndio wenye nafasi kubwa, na vijana ndio watu ambao wanahusika kwenye maamuzi moja kwa moja ya kuhusiana na uchaguzi.
Kwa kijana ambaye sasa hivi labda alikuwa amekata tamaa, hataki kushiriki uchaguzi, unamwambiaje?
Yaani kijana ambaye amekata tamaa na kuhusu habari za uchaguzi ni anajikwamisha yeye mwenyewe. Yaani kijana anayefanya hivyo manake yeye mwenyewe ndo anaamua kujikwamisha. Kwa sababu vijana wote tukiamua tuungane, lile tunalolitaka sisi ndo linakuwa.
Kwa sasa hivi tunaweza tukaungana, uchaguzi kawa wa amani, tunaamua sisi.
Sisi ndo wenye maamuzi, vijana ndo wenye maamuzi kuhusiana na habari za uchaguzi. Ndio.
Zamani kidogo vijana wa kike ama wanawake ama wasichana walikuwa hawaingii sana kwenye uchaguzi wakiwa wanahofia mfumo dume. Sasa hivi tuna rais mwanamke anafaa vizuri kabisa. Wewe unasemaje kwa kina mama Mbagala?
Nadhani sasa huo ndo kwao ndo mfano sasa. Yaani fursa ni yapo, na bahati nzuri mama naye amepata nafasi na ameendelea naye kuwaamini wa mama wengine, anawaweka kwenye nafasi, na kweli kiuhalisia wanafanya vizuri, hawamwangushi Mheshimiwa Rais, hawamwangushi, wanafanya vizuri. Kwa hiyo na wengine ambao wanajificha sasa waone, kumbe inawezekana, watoke fronti. Na sisi kusema ukweli, kama wananchi tunaangalia mtu anayefanya kazi, sisi lazima tuwe pamoja naye.